Kesho tarehe 17 mwezi Juni ni siku ambayo kila mwaka kutokana na makubaliano ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tunaadhimisha siku ya kupambana na kuenea kwa hali ya jangwa na ukame duniani. Na jambo hili linaadhimishwa kote duniani na sisi pia tunaadhimisha hapa kwetu. Moja ya sababu ya kuadhimisha siku hii ya kupambana na kuenea kwa hali ya jangwa na ukame, moja ya sababu kubwa ya kuadhimisha siku hiyo ni kuongeza uelewa miongoni mwa wananchi wa Tanzania kuhusu umuhimu wa mkataba wa kimataifa uliowekwa kukabiliana na hali ya jangwa na ukame, umuhimu wa utekelezaji wake, lakini pia kueleza na wananchi na kuwahimiza kufanya shughuli kwa namna ambayo inatunza ardhi na inatunza mazingira, lakini pia na sisi kwa upande wa serikali kueleza mbinu na mikakati yetu ya kukabiliana na hali ya jangwa. Sasa kama mnavyofahamu, jambo hili lilianza muda mrefu. Mtakumbuka mwaka 92 kule Brazil, Rio, kulikuwa na mkutano mkubwa kabisa wa kimataifa wa mazingira na maendeleo, na sisi Tanzania tulishiriki kwa kiasi kikubwa, alishiriki Mzee Mwinyi. Katika ule mkutano mikataba mikubwa mitatu ilisainiwa. Mmojawapo ni mkataba wa hifadhi ya bioanuwai, Convention on Biological Diversity, na mkataba mwingine ulikuwa ni wa kutengeneza mfumo wa kimataifa wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, United Nations Framework Convention on Climate Change, na mkataba mwingine wakati ule ulikuwa ni mkataba wa kupambana na hali ya jangwa duniani. Dunia tangu miaka ya 90 ilianza kuona kwamba kuenea kwa jangwa kunahatarisha maendeleo ya nchi, kunahatarisha maendeleo ya mwanadamu. Na sisi wa Tanzania tukawa moja ya nchi za kwanza kabisa kusaini ule mkataba wa kimataifa wa kupambana na jangwa. Na mpaka leo tunavyozungumza, kati ya mikataba ya kimataifa ambayo ina mafanikio makubwa sana, imesainiwa na nchi nyingi zaidi ni mkataba huu, umesainiwa na nchi 193. Mikataba mingine mingi haipati nchi nyingi kiasi hicho. 193 kutoka katika kila ukanda wa hali ya hewa hapa duniani, kanda za ikweta na nyinginezo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kutokana na wingi wa nchi hizi na kutokana na ukubwa wa tatizo, tunaona jinsi gani dunia inavyolichukulia swala hili kwa uzito. Sasa maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu. Kauli mbiu inasema ardhi ni makazi yetu, tuitunze kwa manufaa ya baadaye. Our land, our home, our future, Kiingereza. Sasa kauli mbiu ya mwaka huu inahimiza, na sisi tunahimiza kuitunza ardhi yetu kwa kuwa ndiyo makazi yetu, na pamoja na kuendeleza jitihada za kufanya ardhi hiyo iwe na manufaa kwetu na kwa vizazi vijavyo. Malengo haya yanadhihirisha umuhimu wa utunzaji wa ardhi na udongo kwa ajili ya matumizi yetu ya maendeleo, lakini pia na kuifanya ardhi iweze kuzalisha mazao ya kilimo, mifugo, uwindaji, wanyamapori, utalii, upandaji miti, vyanzo vya maji na uwekezaji katika viwanda kwa ustawi wa jamii na vizazi vya sasa na vijavyo. Sasa ndugu zangu wote tunajua kwamba hali ya uharibifu wa mazingira hapa nchini ni mbaya sana, tena sana. Na hali ya uharibifu wa mazingira ya ardhi pia ni mbaya, kwa sababu watu wengi hawafahamu, lakini ardhi ambayo ndio rasilimali kubwa sana ya uchumi na uzalishaji mali pia ni sehemu ya mazingira. Tunapozungumzia mito, maji, hewa na kadhalika, ardhi pia ni sehemu kubwa na pana ya mazingira. Kwa kuharibika kwa ardhi, kuenea kwa jangwa, ardhi kutotoa tija katika shughuli wanazofanya watu ni jambo ambalo sisi linatuhusu sana, Ofisi ya Makamu wa Rais. Na tunaadhimisha siku hii Ya leo, kesho tarehe 17 Juni, huku tukiendelea kusisitiza kwamba utunzaji wa ardhi kwa ustawi wa nchi, kwa ustawi wa watu ni jambo la msingi, na tunajua kwamba kama nchi baadhi ya mambo yanayofanyika sasa katika shughuli zetu za uzalishaji mali yanapunguza kwa kiasi kikubwa thamani ya ardhi. Unaweza ukawa na ardhi lakini kama haioteshi mmea wowote kwa sababu imeathirika, imetumika vibaya, kama hauwezi kufuga kwa sababu haitoi malisho, basi ardhi hiyo unaweza ukawa nayo na unajisifu, lakini haina tija wala thamani. Sasa hali ya jangwa nchini mwetu ikoje? Ni ya kutisha. 61% ya eneo la Tanzania linakabiliwa na jangwa. Na mikoa, kuna miongoni mwa mikoa katika nchi yetu ambayo imeathirika zaidi. Mikoa hiyo ni pamoja na Singida, Dodoma, Shinyanga, Geita, Simiyu na Manyara. Naomba nirudie. Katika nchi yetu sasa hivi hali ya kuenea kwa jangwa ni ya hatari sana. 61% ya eneo la nchi yetu linakabiliwa na hatari ya jangwa, na kuna mikoa ambayo imeathirika zaidi. Mikoa hiyo ni Singida, Dodoma, Shinyanga, Manyara, Simiyu na Geita, na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Arusha kama mnavyojua kule Longido, Loliondo. Tayari madhara mbalimbali ya kuenea kwa jangwa na ukame katika nchi yetu yameanza kujidhihirisha kama mnavyofahamu, ikiwemo kukauka kwa vyanzo vya maji. Wote tunajua kwamba hali ya vyanzo vya maji sasa hivi ni ya kusikitisha. Vifo vya mifugo na wanyamapori, mnaona kwamba katika baadhi ya miaka serikali inalazimika kulipia, kufidia wafugaji kwa sababu mifugo yao imekufa kule maeneo ya Monduli, Longido, Simanjiro na kwingineko, kwamba hali ni mbaya sana kiasi kwamba ng'ombe wanadondoka na kufa kutokana na kukosa malisho, kutokana na kuenea kwa jangwa. Na hiyo ina gharama kwa nchi kwa sababu tunalazimika kutoa katika kodi yetu kuwalipa watu, lakini pia inawafanya maskini wale wafugaji. Kwa mtaona jinsi ambavyo kuenea kwa jangwa kuna mahusiano ya moja kwa moja na umaskini wa watu na athari kwa uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tunaona kwamba nchi yetu inategemea utalii. Utalii kwa sehemu kubwa ya nchi yetu ni utalii wa wanyamapori, na utalii wa wanyamapori unategemea malisho ya wanyamapori. Tukienea, jangwa likienea kwa kasi, zile mbuga ambazo tunajisifu nazo, Ngorongoro, Serengeti, Manyara, Tarangire, Ruaha, zote zitateketea kama jangwa litaenea. Kwa hatari kubwa ya kuathirika kwa sekta ambayo inachangia sehemu kubwa ya mapato ya nje pia ni hatari ya kuenea kwa jangwa. Lakini pia tunaona upungufu wa mvua mwaka jana na mwaka juzi. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya mvua kuchelewa na maeneo mengi kuwa kame. Wakati mwingine maeneo ambayo yalikuwa yanategemea kupata mvua katika kipindi kirefu yanapata mvua katika siku chache zaidi kutokana na ukataji wa miti kiholela. Lakini pia tunaona, na wote mnasoma na wote mnasikia na wengine mmeshuhudia migogoro ya wafugaji na wakulima. Kwa sehemu kubwa migogoro hii inasababishwa na ufinyu, sio ufinyu, ardhi ipo ya kulisha ng'ombe lakini malisho hayapo. Kwa hiyo wafugaji wanalazimika kwenda katika maeneo mengine ya watu wengine kutafuta malisho. Kwa hiyo kunakuwa na migogoro, na yote hii inasababishwa na kuenea kwa jangwa na kupungua kwa thamani ya ardhi na matumizi ya ardhi na tija ya ardhi kutokana na kuenea kwa jangwa. Kwa hiyo wote tunajua, na kama nilivyoeleza, gharama ya kiuchumi, gharama ya usalama wa taifa na amani ya nchi ni kubwa sana kutokana na kuenea kwa jangwa. Na nataka leo watu wote waone huo muunganiko, mfungamano kati ya kuenea kwa jangwa na kuathirika kwa uchumi, kati ya kuenea kwa jangwa na kuongezeka kwa migogoro, kuondoka kwa amani ya nchi yetu, kati ya kuenea kwa jangwa na kuongezeka kwa umaskini. Hivyo vitu huwezi kuvitenganisha. Ndio maana siku ya kesho ya kuadhimisha hali kupambana na hali ya ukame na jangwa ni siku muhimu sana na ni muhimu kutafakari. Sasa nimeshaeleza kwamba 80% ya Watanzania wanategemea kilimo, na kama ardhi hiyo tunayoitegemea kwa kilimo imekauka, haitoi mazao, basi tunajua kabisa kwamba maisha ya watu wengi yataathirika kwa sababu uzalishaji utapungua. Sasa ili kupambana na hali hii, sisi kama serikali tunayo mipango na mikakati mbalimbali. Ya kwanza ni tuliandaa taarifa ya hali ya jangwa hapa nchini, inaitwa Status of Land Degradation ya nchi, ili kujua hali ikoje, na taarifa hii ndio ambayo imetupa takwimu nilizozitoa za 61%, lakini pia na mikoa hii. Lakini pia tumeandaa mpango wa kazi wa kitaifa wa kupambana na hali ya kuenea kwa jangwa nchini, National Action Plan to Combat Desertification, ambayo itaenda mpaka mwaka 2018. Taarifa na mpango huu, kazi huu, vimetoa maelekezo mbalimbali kwa mamlaka husika ili utekelezaji wa maelekezo hayo kwa muda mfupi na wakati na mrefu. Na baadhi ya maelekezo hayo yanahusu upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali, lakini pia maelekezo mengine yanahusu kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa maeneo mengi zaidi katika nchi yetu. Lakini pia maelekezo hayo tuliyotoa yanahusu kuendesha kilimo cha kisasa kinachofuata njia za kisasa kinachohifadhi mazingira. Sio kilimo kile wanaita slash and burn, kilimo cha kuhamahama. Unavamia msitu, unalima mtama eka 10, eka 3, eka 2 kwa misimu miwili, rutuba ikiisha unakata kipande kingine cha msitu, unakata kipande kingine cha msitu. Kwa sehemu kubwa sana katika nchi yetu, athari kubwa za kuenea kwa jangwa na kukatika kwa misitu, ukiondoa matumizi ya mkaa, ni kilimo cha kuhamahama. Kwa tunahimiza na tumetoa maelekezo kupitia mpango huu namna ya kufanya kilimo bora zaidi cha kisasa ambacho kitahifadhi ardhi na kuhifadhi mazingira. Lakini pia ufugaji bora na wa kisasa ambao sio wa kuwa na ng'ombe ambao wanahama makundi kwa makundi na yanavamia maeneo na yakishapaharibu wanavamia eneo jingine, na rehabilitation ya eneo ambalo wameondoka inachukua muda mrefu, inachukua gharama kubwa, na hivyo kuacha athari kubwa sana. Na juzi mmemsikia makamu wa rais kwamba katika mambo ambayo anataka kuyafanya ni kuunda kikosi kazi cha kitaifa cha kushughulikia suala hili. Lakini pia njia bora zaidi za kuvuna maji na kutumia maji. Lakini kwa sehemu nyingine kama taifa ni kuhimiza na kuweka chachu kwa shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinaondoa utegemezi kwenye ardhi. Kwa sababu tunajua kwamba utegemezi wa ardhi wa moja kwa moja kwenye kila kitu, kwa shughuli zote, kwa wakati wote, pia kunaongeza pressure kwenye ardhi na hivyo kuongeza hatari ya kuenea kwa jangwa na kuharibika kwa ardhi hiyo. Lakini vile vile tunao program ya kitaifa ya upandaji wa miti, programu mpya ya tangu 2016 na 2021 ambayo tunatarajia kupanda miti milioni 280 kila mwaka, na hii inalenga maeneo ambayo yana hatari zaidi ya kukabiliwa na jangwa na ukame. Bado tunaendelea kuitafutia rasilimali programu hii.
Wale ambao ni marafiki zetu kwenye mazingira, tuanze kujiongeza, kujua kwamba kwa kweli gharama ya mkaa, pamoja kwamba ukinunua mkaa kidogo kidogo, mwisho wa mwezi unaweza ukajikuta umelipa bei kubwa, lakini gharama halisi tukianza kujua Ile thamani ya rasilimali za kiikolojia tukaithamanisha, tutakuta kabisa tutakuwa tunasema hali halisia. Lakini kwa sasa hatuongei hali halisia, isipokuwa kwa sababu labda na sisi hatujaweza kutoa hizo takwimu tukazijua, lakini najua nyinyi ni watafiti, mnaweza mkajiongeza mkasaidia hata pale ambapo sisi hatujazisema moja kwa moja, lakini tusiishie kuona jinsi ambavyo tumekuwa tuna ripoti nusu ya hali halisi. Sasa hivi kwenye mazingira, na tumshukuru Mheshimiwa Waziri na viongozi wengine, makamu wa rais, sasa hivi sote tunaanza kuona ule mtengamano wa ustawi wetu na mazingira, kuhifadhi mazingira bila shaka. Na tunachosema ni kwamba maendeleo halisia, maendeleo endelevu ni yale ambayo yanazingatia kutumia rasilimali tulizokuwa nazo kwa ajili ya maendeleo yetu sasa hivi na kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa hivi tusipoangalia, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba hali ya utunzaji wa mazingira hapa ni mbaya sana, na neno hilo rudiwe, ni mbaya sana. Sasa tutajikuta badala ya kusubiri vizazi vijavyo, sisi wenyewe tutaanza kulipa moja kwa moja, na tumeshaanza kulipa. Kwa hiyo hakuna kukua kwa uchumi, hakuna ustawi wa jamii kama hatujatunza mazingira. Na kwa hiyo tukubaliane sote, na nyinyi mtusaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi wetu kwamba anayetunza mazingira ndiye anahakikisha kwamba ameendelea. Kuna jamii duniani kwenye historia ya jamii ya dunia ambazo zilikata miti. Yaani mfalme au mkuu wa pale ameamua kwamba wote wakakata miti mahali pote. Zile jamii baadaye ziliangamia. Sisi hatutaki kufika huko. Kwa hiyo tutunze miti, tutunze mazingira yetu kwa manufaa yetu, sio kwanza kusubiri kwanza vizazi vijavyo, kwa manufaa yetu. Tukinufaika sisi, bila shaka tawachia na vijana wetu na wajukuu wetu hali nzuri. Lakini kwa sasa tukiendelea hivi, kwa kweli hali ni mbaya, lakini tunaweza tukaibadilisha na kwa kutumia maarifa yaliyopo. Bahati nzuri si kitu kipya. Maarifa yapo, tukiyatumia kila mtu tunaweza tukaishi vizuri ili tujiongeze kupunguza uchafuzi wa mazingira. Nimalizie kusema kwamba kila mtu ajitahidi kuelewa hili jambo ili kusudi mchango wako mmoja mmoja uhakikishe kwamba na wewe unachangia katika kuhifadhi mazingira. Bila elimu, bila watu kufahamu sana hili jambo, utajikuta unafanya baadhi ya mambo lakini kumbe unachafua mazingira, na kwa sababu sote ni watu wengi, utakuta mwisho wa siku tunaendelea mahali pabaya.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.